Kweli kushinda mechi away kwenye preliminaries ya Champions League ni kitu kikubwa. Lazima tujiulize swali, Nigeria kule nyuma ilikuwa naongoza Enyimba na nini, na bado mpaka saizi they have a lot of points kwenye CAF Champions League. Kubeat team kama Plateau United nyumbani ni kitu kikubwa, ni ushindi wa hali ya juu, na tunaomba wapenzi wetu kule nyumbani tuendelee kutuombea dua ili Jumamosi tuendelee na hii ushindi tuwa face FC Platinums wa Zimbabwe. Kwa kweli kwenye uzoefu wangu naangalia kwamba kuna baadhi ya vitu havijazingatiwa. Unajua kuna CAF infrastructure checklist. What are the key requirements kama club kwa ajili ya club licensing zinahitajika kutumia uwanja fulani? Kwa mfano electronic scoreboard, kwa mfano no scaffolding, no construction, kwa mfano anti-doping room, no painting, none of these things. Baadhi ya vitu havijakamilika, na ukweli mi naona kwamba CAF pamoja na NFF na wadau mbalimbali waendelee kufanya uchunguzi why hiyo uwanja wa Jos imepitishwa kama haija meet vile vigezo inahitajika na CAF kwa ajili ya club licensing kucheza hii mechi hapa. Watanzania kwa ujumla tunamtanguliza Mungu katika jambo zote, kwenye kazi, mapenzi, vitu mbalimbali. Na Watanzania kwa ujumla walikuwa naomba, watu wanaenda kanisani, kwenye msikiti, wanakaa na mashehe, wanafanya visomo, na ukimtanguliza Mungu utapata mafanikio. Ndo hiyo ni secret ingredient ya Watanzania.